Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami nilipotako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kupata notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo endelea kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mlembo all the way from Wasafi, hapa tunamzungumzia bidada Zuchu bana kumtetea mpenzi wake Diamond. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii tokea Diamond azungumze kusema kwamba wazo lake ni kuwa tajiri namba moja duniani na watu kuanza kumzungumzia mambo mengi Diamond kusema kwamba nilimbukeni wa maarufu, mara nilimbukeni wa pesa, mara wengi kusema kwamba Diamond kama amemshindwa mzee mzima Vunja Bei tu hapa Tanzania ndo atamweza Elon Musk ambaye ni tajiri wa dunia, kwa maana kwamba Diamond amshushe Elon Musk ili yeye aweze kuwa tajiri namba moja kidunia. Kwa kweli maneno yamekuwa mengi sana, kila mtu amekuwa akizungumza lake tokea bwana mkubwa Diamond azungumze ili swala kusema kwamba ana wazo la kuwa tajiri namba moja kidunia. Na kama ilivyokuwa kawaida bwana mkubwa Diamond bwana huaga anaga jambo dogo lolote lile ambalo amekuwa akizungumza lazima litrend kwa mitandao ya kijamii. Ndio maana Diamond amekuwa akijiita msanii mkubwa siku zote kwa sababu kila ambacho amekuwa akikizungumza lazima kitrend. Na ikumbuke kwamba hii kauli bwana Diamond alizungumza wakati anazindua Wasafi Festival ya mwaka 2024. Diamond alifika mbali zaidi kusema kwamba Wasafi Festival bana imekuwa ikimuingizia pesa nyingi sana mzee wa Diamond, ndio maana kila mwaka amekuwa akiifanya. Lakini aliwashangaza watu wengi baada ya kuzungumza kusema kwamba huenda hii Wasafi Festival ya mwaka 2024 mzee mzima Alikiba bwana akawepo. Kwa hiyo watu tukae kwa kusubiri kuona kwamba kwenye hii stage ya mzee mzima Diamond ya Wasafi Festival ndugu yetu Alikiba ambaye asimu wake wa muda mrefu sana naye pia huenda akawepo. Sasa stories zimekuwa nyingi baada ya kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Diamond kusema kwamba atatamani kuwa tajiri namba moja kidunia, na ndio wazo ambalo limekuwa likimtatiza siku zote na watu kuzungumza mambo mengi sana, ikiwemo mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kumchana makavu Diamond kusema kwamba hautaweza kutimiza hilo lengo hata siku moja. Kama umekuwa vitu vidogo tu umekuwa ukivipata umeanza kuwa unapiga kelele kwa mitandao ya kijamii, ndio utaweza kuvipata hivyo vitu vikubwa, kwa sababu matajiri wengi ambao tunaona duniani, siri kubwa ya mtu tajiri ni kulinda siri ya mambo yake. Kwa kila jambo ambalo amekuwa akilifanya huwezi ukasikia hata siku moja akilizungumza kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba wewe ambaye umejaa bla bla, umejaa maneno maneno kwa mitandao ya kijamii, hicho ambacho unakizungumza sidhani kama kitatimia, kwa sababu moja wa mwiko mkubwa sana wa mafanikio ni kuanza kuyazungumzia yale mawazo ambayo umekuwa ukiyawaza ambayo bado hayajatimia. Kwa hiyo wewe Diamond umekuwa ukishare mawazo yako kwenye mitandao ya kijamii kwa kila mtu kuonekana kwamba sijui unatamani kuwa tajiri namba moja kidunia, sidhani kama hilo wazo litawezekana. Lakini pia mzee wa Mwijaku alizungumza kusema kwamba Diamond umejawa na mambo ya upumbavu, lakini pia umejawa na utoto mtupu, kwa sababu kama umemshinda Vunja Bei, kwa maana kwamba humfikii Vunja Bei hata kwa asilimia 40 hapa nchini Tanzania, ndio utaweza kumfikia kweli Elon Musk ambaye ni tajiri namba moja duniani ambaye anamiliki pesa nyingi sana kwenye kupitia mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya, kwa sababu Diamond hatukuwahi kusikia biashara yoyote ambayo amekuwa akiifanya kukuingizia wewe pesa. Dhahiri zaidi umekuwa ukitegemea muziki wako ambao umekuwa ukiufanya, umekuwa ukitegemea hicho Kiwasafi media chako ambacho umekifungua, na sidhani kama kinakuingizia pesa nyingi, kwa sababu amini ubia upo na watu zaidi ya watatu hapo na wala sio wewe mwenyewe. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba huwezi kupata pesa nyingi ya kuwa tajiri namba moja kidunia kwa sababu haujawekeza sehemu yoyote. Ni kauli ambayo amezungumza mzee mzima Mwijaku na kumwambia Diamond afunge mdomo wake, watu wenye pesa ni kama Vunja Bei ambaye amewekeza maeneo mengi ambaye yeye Diamond hawezi kumfikia Vunja Bei hata kwa asilimia 40. Lakini baada ya kuzungumza haya bana, tuliona siku ya leo mzee mzima Diamond kupitia kwenye moja ya posti ambazo ameposti kwenye ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story, inaonekana kwamba kama vile Diamond alimjibu mzee mzima Mwijaku, lakini pia alimjibu bidada Mange Kimambi kumwambia kwamba kwanza, mtu ukiwa na lengo lako usikubali kuvunjishwa na mtu yoyote yule, simamia kwenye lengo lako na Mungu atakusaidia. Lakini pili, huyu ambaye anazungumza kusema kwamba sijui kuna mtu amenizidi kiutajiri hapa Tanzania ambaye anamzungumza yeye, atafute sehemu tukae tuanze kuoneshana utajiri wetu, kwa maana kwamba tuanze kuoneshana pesa ambazo tunamiliki benki, lakini pia tuanze kuoneshana vitu vya thamani ambavyo tunamiliki ili iwe fundisho kwa watu wengine. Kwa maana kwamba Diamond alimjibu Mwijaku kumwambia kwamba amlete huyo Vunja Bei wake ambaye anazungumza kwamba ana pesa kumzidi Diamond ili wakae chini waanze kushindana kipesa, kwa maana kwamba waangaliane kwenye benki account kuna shilingi ngapi, lakini pia waangaliane vitu ambavyo wanavimiliki. Hapo ndipo ambapo itakuwa fundisho kwa watu wengine ambao wote wamekuwa wakimuita Diamond bla bla tu mdomoni, kwa maana kwamba Diamond hivi sasa bwana ana mpunga mwingi sana ambao amekuwa kama vile akijisifia kila siku mdogo jamii, na ndio maana kumbe kuna kitu ambacho analingia, na ndio maana amekuwa akijipiga kifua kila siku, yeye ni miongoni mwa wasanii wenye pesa. Lakini pia wazo lake ambalo ameliwaza amesema kwamba lazima tulitatimia. Kama ameweza kuwa tajiri namba moja hapa Tanzania kwa upande wa wasanii, lakini pia kama ameweza kuwa tajiri namba 3 Afrika kwa upande wa wasanii, ashindi kuwa tajiri namba moja kidunia. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Diamond kupitia hii posti ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Sasa baada ya yote, baada ya hizo vuta nikuvute bana, siku ya leo pia kupitia kwenye moja ya posti ambazo ameposti kupitia ukurasa rasmi wa Instagram ya mwanadada Zuchu bana, naye pia amekuwa akimuunga mkono bwana mkubwa Diamond ambaye ni mpenzi wake, ambapo siku ya jana kumeenea kwa taarifa kwamba amevalishwa pete ya uchumba na bwana mkubwa Diamond alizungumza bidada Zuchu kusema kwamba Diamond ni miongoni mwa wanaume ambao wana vision, kwa maana kwamba tokea nimekuwa na Diamond nimeona Diamond ana akili kubwa kuliko mwanaume yeyote yule hapa nchini Tanzania, kwa sababu mawazo ambayo tukiwa tumepanga mimi na Diamond tunapokuwa tumekaa sehemu zetu hizi zenyewe za faragha, Diamond amekuwa na mawazo makubwa sana, na ili wazo ambalo Diamond amelizungumza lazima litatimia, kwa sababu mimi Diamond namfahamu vizuri, kila ambacho amekuwa kikiwaza lazima kitimie, kwa maana kwamba hiki ambacho amekizungumza Diamond dhahiri sheria kwamba kitatimia. Kama ameweza kuwa tajiri namba 1 kwa wasanii hapa nchini Tanzania na tajiri namba 3 kwa wasanii Afrika, sidhani kama atashindwa kuwa tajiri namba 1 ya kidunia. Kwa hiyo mwanadada Zuchu bana ameunga mkono kauli ya mzee mzima Diamond kwa kile ambacho amekizungumza na kusema kwamba lazima Diamond ndoto yake itatimia kwa hiki ambacho amekuwa kikiwaza. Kwa hiyo ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, baada ya pia mwanadada Zuchu ambaye ni mpenzi wake na Diamond pia kuunga mkono hii kauli ya bwana mkubwa Diamond kusema kwamba lazima Diamond atakuwa tajiri namba 1 duniani, kwa sababu amekaa naye Diamond kwa muda mrefu na Diamond ana mawazo makubwa sana. Kila anapokuwa naye Diamond huwa vision zake ni kuwa tajiri namba 1 duniani, na kama unavyomfahamu Diamond bwana, kila analolipanga lazima litatimia, kwa sababu hiyo nia anayo na uwezo pia anao, kwa sababu ana mengi ambayo Diamond ameyafanya kutengeneza mazingira ya kumfanya awe tajiri namba 1 duniani, kwa sababu tayari kuna biashara ambayo tayari ameshaanza kuyaplani kuyafungua, lakini pia kuna mambo mengi sana ambayo Diamond amefanya ambayo atakomfanya awe tajiri namba 1 kidunia. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Zuchu kuachana makavu wale wote ambao wamekuwa wakiclash kauli ambayo amezungumza Diamond ya kwamba atakuwa tajiri namba 1 duniani. Sasa baada ya mwanadada Zuchu kuzungumza hayo bana, baadhi ya mashabiki pia wamemrushia maneno mwanadada Zuchu kusema kwamba Zuchu bana amekuwa akimtetea Diamond, Zuchu amekuwa akijinyenyekeza na kujipendekeza kwa Diamond, licha kuwa Diamond amekuwa amtaki mwanadada Zuchu, amekuwa akimtumia kwa maslahi yake tu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kama Diamond atakuwa tajiri namba 1 duniani, basi afahamu ya kwamba yeye Zuchu lazima atapigwa kibuti, kwa sababu kumekuwa kuna picha ambazo zimesambaa tokea siku ya juzi zikimuonyesha Diamond yuko na mrembo mwingine. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu hapendwi na Diamond, ila amekuwa akiforce tu. Ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki juu ya kile ambacho amezungumza Zuchu kumkingia kifua mpenzi wake Diamond juu ya haya maneno ambayo amekuwa yakiendelea kumtoka jamii kwa baadhi ya mashabiki pamoja na bidada Mange Kimambi na mzee mzima Mwijaku bwana kumrushia maneno Diamond kusema kwamba hawezi kuwa tajiri namba 1 duniani. Kama amemshinda Vunja Bei hapa Tanzania, hawezi kumshinda mzee mzima Elon Musk ambaye hivi sasa ni tajiri namba 1 wa kidunia. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wa Media, una nini cha kuzungumza juu ya hiki ambacho amezungumza pia mwanadada Zuchu kumuunga mkono mzee mzima Diamond kusema kwamba lazima ndoto yake ya kuwa tajiri namba 1 kidunia itatimia? Unahisi kwamba ni kweli Diamond hii ndoto ambayo amekuwa akiiwaza itatimia kweli, au amekuwa tu akijitafutia trending tu kwa mitandao ya kijamii yeye na mpenzi wake Zuchu, ambapo watu wengi wamekuwa wakizungumza hayo kila siku kusema kwamba Zuchu na Diamond wamekuwa wakitumia mapenzi yao ili waweze kutrend kwa mitandao ya kijamii, waweze kujipatia kipato? Drop your comment juu hiki ambacho nimekusogezea kwenye comment section. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kali kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.